Nitajuaje ya kuwa naongozwa na Mungu kufanya jambo fulani? Kuna mambo kadhaa ambayo nataka uelewe. Kwanza, Mungu atakuongoza kutoka ndani yako. Biblia inasema wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na Roho Mtakatifu anatuongoza kutoka ndani. Hatuongozi kwa akili zetu, hatuongozi kwa hisia, hatuongozi kwa nia, ila kutoka ndani ya roho zetu. Kwa hata utasikia sauti ya neno lake ndani yako, utasikia mwongozo wake kutoka ndani yako. Na Biblia inasema ya kwamba kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji wao. Kwa ndani yako utaanza kusikia na utajua Mungu anakuongoza kufanya jambo fulani kwa ule msukumo ambao atakupa kufanya jambo fulani. Utakuwa na hali ambayo sio ya kawaida ya kutaka kufanya jambo fulani, ya kusukumwa kwenda kufanya jambo fulani, kutenda jambo fulani, kuongea jambo fulani. Hata wakati ambapo unaendelea na mambo yako mengine, lakini unasikia ndani hicho kitu, unasikia ndani hicho kitu. Wakati mwingine utalala, utaota, utajiona unafanya hilo jambo, unasukumwa kufanya hilo jambo. Ni Mungu ndiye anayekuongoza, na hilo jambo linaweza likawa endelevu kwa sababu Bwana anataka ulifanye. Lakini jambo la pili ni kwamba atalithibitisha katika neno lake. Mungu anasema kupitia neno lake. Kwa unaweza ukawa wakati wako wa kushirikiana na neno la Mungu, wakati wako wa ushirika na neno la Mungu, Mungu akaanza kulifafanua zaidi kile ambacho anakuambia, kile ambacho anakuongoza, akaanza kukuweka wazi kabisa. Kumbuka neno la Mungu ni kweli. Kwa neno linapokuja ndani yako, inawezekana unalisikiliza neno au inawezekana unasoma maandiko wewe mwenyewe kama wewe. Kwa ndani yako utakuwa wazi zaidi, nuru itaangaza zaidi. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kwa kadri ambavyo unasikia neno la Mungu, lile ambalo Mungu anakusukuma, anakuongoza kulifanya, linakuwa dhahiri ndani yako. Unaelewa ni hatua gani uzichukue. Hakuna tena kuchanganyikiwa, kwa sababu Mungu sio Mungu wa machanganyikio, ni Mungu wa amani. God is not the author of confusion, he is the God of peace. Kwa atakuongoza katika amani, na neno lake litakutia nguvu, litakupa ujasiri, litakupa nguvu ya kuendelea hata kama inaonekana haiwezekani, kwa sababu wewe ndiye ulisikia ndani yako. Ule ushuhuda wako utakuwa na nguvu hata kama wengine hawaoni vile ambavyo wewe unaona na unataka kufanya. Lakini jambo la tatu litakalotokea kwako ambao unapaswa kulizingatia, Biblia inasema neno la Mungu huthibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kwa unapoona Mungu anapokuongoza kufanya jambo fulani, hakikisha unakuwa una watu ambao wamekutangulia kiimani, watu ambao ni walezi wako, watu ambao wanakusimamia, wakusaidie pia kulithibitisha lile neno. Omba Mungu alithibitishe neno lake kupitia watu wengine. Na jambo la muhimu katika hilo ni kwamba hakikisha hao watu ambao Mungu anaenda kulithibitisha hilo neno ni watu wa Mungu kweli kweli, ni watu ambao Mungu anawatumia, kwa sababu shetani anaweza kukupa neno alafu akaleta watu akalithibitisha likawa neno lake. Lakini ukiomba hivyo na ukijua ya kwamba ni watu wa Mungu kweli, utatembea katika mpango wa Mungu uliokamilifu. Mungu akubariki.